Ihumwa.
Ni katika uzinduzi wa kampeni za udiwani kupitia Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Iyumbu, jimbo la Mtumba jijini Dodoma, ambapo katika uzinduzi huo kumekuwa na shamla shamla za kutosha zilizochagizwa na vijana wa hamasa wa chama hicho.
Ikifika Oktoba kwa Sadiki ninapiga tiki.
Kuwa na mama tunajivunia na kazi zake tumeona.
Bushura Mohamed ambaye ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya amekuwa mgeni rasmi katika uzinduzi huo, ambapo amewataka wana CCM Iyumbu kupuuza maneno ya wasioitakia mema kata hiyo.
Wala mtu anayepita kusema kura zisipigwe, huyo hataki maendeleo ya Iyumbu. Tumeelewana? Yeye mtu anayesema kura zisipigwe, yeye anakaa wapi? Hamuoni kama anataka kuwafanya nyinyi msio na maendeleo? Kwa sababu yeye alishakuwa kiongozi, ana maendeleo, anataka kuwadanganyeni na nyie mfate. Naombeni msikubali, msikubali. Naomba niwaambieni ndugu zangu, sumu huwa haionjwi, sumu huwa haionjwi. Msidanganyike. Kura zote pelekeni kwa Sadiki. Yeye kama anajisikia vibaya anywe sumu, anywe sumu. Kama anamuona Sadiki ndo waliomchagua Wanaiyumbu. Ukiona kura akapigiwa mwenzio, wewe ulikuwa hutoshi.
Naye mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya ambaye pia alitia nia ya kugombea ubunge jimbo la Mtumba, Musa Luhamo, kura hazikutosha, na mwenyekiti wa UVCCM wilaya ya Dodoma mjini Shabani Shabani wakatia neno.
Na Dodoma CCM ndiyo nyumbani. Makao makuu ya CCM yako Dodoma. Makao makuu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yako Dodoma. Kwa mambo ambayo ameyafanya, nilikuwa naangalia takwimu, mkoa huu umepokea zaidi ya trilioni 1 kwenye miradi ya maendeleo.
Ambazo watu wake huwezi ukawachezea ovyo ovyo ni kata ya Iyumbu. Katika wananchi wanaojitambua, katika wananchi ambao wanapenda maendeleo, katika wananchi wasiotaka chokochoko ni wananchi wa Iyumbu. Na mimi nataka niwaambie, tarehe 29 Iyumbu tunakwenda kuongoza kwa kura za kishindo Dodoma nzima. Tunajiamini, hatuna mashaka, sisi ni wazalendo, tuna vijana humu waadilifu, watiifu, wa kweli. Tunakwenda kumchagua kijana mwenzetu ili tuzungumze naye lugha moja, atusaidie kuleta maendeleo chanya ambayo tumekuwa tukiyatamani na kuelilia siku zote. Sadiki oye! Nani kama Sadiki? Wataweza kweli kushindana nasi? Sadiki baba la Mavunde kaka la Samia kubwa la CCM oye!
Ama kwa upande wao mwenyekiti wa shina namba 1 mtaa wa Nyerere Elias Mbeho na meneja kampeni MC Samsoni Gideon katika kata hiyo wakasema.
Kwa sababu mimi ni kiongozi. Makando kando yalikuwepo kutokana na uchungu wa uchaguzi, ingalau ukiwa unapania na mimi kwamba nitapata, lakini baadaye likatokea ambalo kutegemea, lazima manunguniko yawepo. Lakini kwa sasa hivi walikuja viongozi wetu juzi wakavunja makundi hayo, wakasema wapendane. Na mimi kama kiongozi niliomba tuendelee tu vizuri.
Jumapili ijayo tutakuwa mtaa wa Nyerere pale Mafremengi, tutaendelea na kampeni za mgombea udiwani, mbunge pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli mgombea wetu anauzika kwa sababu hilo tunalipima kwa matendo na kwa kuona namna ambavyo watu wamejitokeza toka siku ya kwenda kuchukua fomu pale ofisi ya kata, lakini kadiri tulivyoendelea na harakati na mchakato wa kufikia tukio la leo, wananchi wamejitokeza rika zote, umri wote, vijana wapo, wazee Mama zetu tunawaona, na hata jana tulikuwa na kikao cha ndani cha wakina mama, tumekutana na wakina mama almost watu 200. Kwa hivyo inaonyesha kwamba wananchi wa kata ya Iyumbu wamempokea vizuri sana mgombea wetu ndugu Sadiki Ruben Mponyamili. Tuna uhakika kwamba CCM inaenda kushinda kwa kishindo kuliko nyakati zozote zilizowahi kutokea za kiuchaguzi katika kata yetu ya Iyumbu.
Yeye mgombea udiwani wa kata hiyo Sadiki Mponyamili akataja jinsi alivyojipanga kuzikabili changamoto hizi.
Endapo mtanipa kura za ndio tarehe 29 mwezi Oktoba, nilitamani sana changamoto ya maji. Mimi na Mheshimiwa Mavunde na Mheshimiwa Rais tukafanye kazi kwa weledi na kwa umakini mkubwa ili wananchi muweze kupata maji ya uhakika. Wametangulia wenzangu, tulikotoka ni safari ndefu sana. Tulikuwa kweli maji tunapata kwa njia mbalimbali, unabadilisha mbolea, unabadilisha unga, unapata maji. Lakini leo maji yanatoka, japo changamoto hazikosekani. Naombeni kura za ndio nikapambane kwa udi na uvumba na viongozi wenzangu wa ngazi za juu ili tuweze kuhakikisha jambo la maji na upungufu wa maji kwa Iyumbu inakuwa historia. Changamoto ya pili ni ya ardhi. Ardhi ndiyo kiinua mgongo cha wananchi wa Iyumbu na Dodoma kiujumla. Ardhi bado kuna migogoro mingi. Natamani sana niingie na mimi nikashirikiane na wenzangu kuhakikisha jambo la ardhi, migogoro ya ardhi inakuwa historia. Changamoto nyingine ni ya kina mama. Tunayo zahanati kwenye kata yetu. Zahanati hii bado haina vifaa vya kutosha.
John Israeli, Banda Media, Dodoma, Tanzania.